Tutaendelea hivyo.
Tusonge mbele. Utamaduni ni kigezo muhimu katika jamii yoyote ile, kwani kupitia tamaduni jamii inajikumbusha mila, mavazi na hata vyakula vilivyokuwa vikiliwa na wazazi wa kale. Katika wadi ya Kapsowar, Marakwet Magharibi, wametumia siku yao maalum ya utamaduni kubuni nyimbo za amani ili kufundishana na kuleta pamoja wadogo kwa wazee. Waziri wa michezo na tamaduni katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Purity Koima, na mwakilishi wadi Joshua Kipruto, mila inaweka jamii katika mizani na kupitia mila hizo unaguza maadili, uwiano na utangamano, hasa katika jamii ya Pokot Marakwet na hata Tugen ambao wamekuwa na mzozano kwa muda.
Inaunganisha watu kwa ward, ingine ina entertain, ingine ina make talent grow kwa ward.
Manyimbo yenye tunaimba inatufunza sana. Sasa kama hata Pokot wakipigana na wa Marakwet, tukiimba hizi manyimbo ama tukiweka hii mshipi mbele, mtu ukipita hii mshipi ni maajabu sana. Hautapita hata siku 10 kama hujakufa. Sasa hii kitu iko na maana kubwa sana.
Na hii ni njia moja ya kuleta watu wetu pamoja, na pia ni njia moja ya kuleta amani, kwa sababu tukibadilisha hii culture yetu na wala ambao tuna labda pengine tunasosana ama nini, na tuweke kwa pamoja na tuangalie ile culture ambaye kuna zile culture zingine ambayo tutawaja ambayo labda pengine ilikuwa inaleta ya kwamba vita kati ya watu wengine.
Na tunapoimba pamoja, tunapoitana katika siku moja na kuimba pamoja, unapata ya kwamba tunaweza kuongea pamoja na kuelezana ya kwamba amani ni jambo kuu sana.
Mambo mengi ya kitamaduni ni kufunza watoto. Hizi nyimbo mingi ukiona zinaimbwa zinafunza watu umuhimu ya amani kwa nchi. Na ukitazama mfano nchi mingi ambazo hazina amani, unapata kwamba kuna shida kwenye nchi yenyewe. Pia hizi nyimbo za kitamaduni zitafunza wale vijana kwamba amani umuhimu yake ni nini. Wale mababu zetu walikuwa na amani, nchi ilikuwa inaenda hivi. Maanake ukiona nyimbo zenyewe zinafunza.
Nataka tuelekee katika makao